Much for staying with us now. Let's revisit our top story this hour. And several victims who suffered from injuries inflicted by Friday night's landslide in West Pokot are receiving treatment at the Kapenguria Referral Hospital. Now, according to the CEC Health, West Pokot County Geoffrey Lipale, all 16 patients who were admitted at the hospital are in stable condition, including the 6 children who lost their parents. And let's now join our reporter Elvis Kosgei. Good afternoon, Elvis. Great to see you. What's the latest as at now? We understand that those in hospital are in a stable condition, but then again, there was a call for those living in landslide-prone areas to move. The call was made by Professor Lonyangapuo yesterday. So what is the status, or even of the rescue operations, Elvis?
Thank you very much, Grace, but it's a sad afternoon here at Nyarkulian sub-location, Tapach Ward, Pokot South constituency, West Pokot County. This is the exact spot where I'm told 3 family members were buried alive. More than 70 persons were displaced at this particular area, and we are told that others, according to the county government of West Pokot, they're doing a combined effort maybe to salvage this dire situation. Now, according to residents here, some residents were left to their own devices. And maybe if I could talk to one resident, wacha nizungumze na mama moja hapa aweze kutuambia jinsi mambo yalivyoweza kukua. Wanakuita nani mama, na pole kwa yale ambayo yaliweza kutendeka hapa.
Priscilla Samuel. Mambo iliyo hapa ni mambo ya mvua ilipoanza kunyesha wakati wa Juma Alhamisi saa 3 usiku ikaanza kunyesha, ikifika saa, ikanyesha ikanyesha, ikifika saa 4 mangurumo za radi zikaanza kuvuma, matetemeko za radi zikaanza kutetemeka, na tena hapo kwa muda kidogo hivi mayowe ikaanza kupigwa kidogo hivi. Mama mmoja akakimbia kwa jirani kwenda kuita wakuja wamuokoe watoto wake wanapofunikwa na maji na mchanga. Kijana mmoja akakimbia mbio na akafika pale akachukua mtoto akakimbia akatoka hapo, wakaenda kwa jirani mwingine wakatoa mshosho hapo na akaenda akifika hapo mbele mchanga ikaanza kutoka upande wa juu na akaanza kuvuta hiyo kijana shosho na mama na mtoto mdogo wakaenda kufunikwa. Alafu watatu wa baba mwingine wakaanza kufunikwa wote vijana. Alafu mbele yake kidogo kwenda hivi tukapata mchanga ikaanza kutokea upande wa juu ikafunika ng'ombe, kondoo na ikaanza kwenda, tukaenda kufika mbele yake.
Na sasa tunapozungumza, watu wangapi waliweza kufukiwa hapa na wale ambao waliweza kuondolewa, na hali iko namna gani sasa?
7 wamepoteza maisha na 8 ndio wangali uhai na bado wako hospitalini. Alafu maisha ya hapa hakuna chakula, hakuna malazi, hakuna nyumba za kulala, tuko upande wa juu, hakuna chochote cha kuweza kujisaidia.
Asante sana. Wacha nizungumze na huyu mzee. Mzee, wanakuita nani? Umesikia jinsi mama anasema kwamba hakuna malazi, hakuna chakula, na hali iko namna gani kulingana na wewe?
Naam, kwa majina mimi naitwa Moses Losekira, mkaaji wa hapa. Kufika sasa ni kama kila mahali ni huzuni, hata ukiona mahali kuku wanatembea hakuna mtu. Hata hivyo kwa ile mkasa ya jana mpaka sasa tumethibitisha kwamba tumepoteza watu 7 na watu 8 ndio wako Kapenguria hospitali wakipata matibabu. Kulingana na vile hii mkasa ilianza, ni kama ilianza tu kama mvua kidogo kidogo, kufika saa 6 ya usiku hivi mvua ilizidi kuwa mwingi na kila mahali tukawa na mangurumo ya radi. Hata hivyo mnyonyoko wa udongo pia ikaanza.
Naam, tunaangalia hapa kwamba kuna kigingi, kuna mti ambao uliangukia nyumba hii. Tupe picha halisi kuhusiana na jambo ambalo lilifanyika hapa.
Kwa hivyo ukiona hiyo kisiki yenye imeanguka kwa nyumba, katikati ya nyumba hapo, hiyo kisiki sasa yenye imesukuma kutoka juu, sehemu ya juu kwa miti, sehemu ya juu imetolewa na mizizi yote. Na ukiona hapa ni mlima tu imesababishwa na mchanga mpaka imeanguka hapa. Na hata hivyo hiyo pia ndio iliweza Wamaliza hao watoto watatu wenye walikuwa hapa, na hao watatu pia ndio wanne ndio walipata mbili hapa, wakaangamia hapo.
Asante sana. Mwisho kabisa, acha nimalize na huyu bwana. Kuna familia ambazo nimeona inaishi milimani, tukiangalia sehemu ya juu kuna watu tunaona bado wana makazi. Je, kama mvua itaendelea kunyesha, ni mikakati gani ambayo inaweza kuokoa eneo hili? Maanake inaonekana kwamba ni eneo hatari zaidi.
Asante sana. Kwa majina ni Joseph Kamasheribu, Director wa Disaster and Emergency Response West Pokot County. Kusema ukweli, ukiangalia topography ya area hii, hata tunapoongea hapa kuna dalili kubwa sana ya landslide kuendelea eneo hili. Kwa hivyo suluhisho tu ni kwamba tumejaribu kushawishi wenyeji wote waweze kuhama. Tunapoongea hivi tuko na rescue center hapa shule ya Nyarkulian Primary. Isipokuwa kuna mingi vile hawa wamesema kuna changamoto mingi, kama vile mama amesema kuna changamoto ya chakula, pia dawa. Sehemu hii ni baridi sana, kuna risks ya pneumonia, na kwa hivyo tunaomba hata wahisani wote waweze kuleta hata msaada upande huu, tusaidiane pamoja na county government yetu.
Thank you very much, Grace. You've heard from a resident of Tapach Ward, Pokot South constituency. This is in West Pokot County. 3 family members were buried here alive, but we've managed to speak to Rift Valley Coordinator George Natembeya, and we've been told that any time from now he'll be here, maybe the county government of West Pokot and also the humanitarian agencies, including the Red Cross. Back to in studio, Grace.
Indeed, Elvis, thank you so much. I imagine it's not easy even for you. That is our reporter there, Elvis Kosgei, just giving us an update regarding yesterday's unfortunate incident, tragedy, I must say, the landslide that claimed the lives of 29, 12 from Tapach Paroi in Pokot South and 17 in Tamkal, Pokot Central. We understand there are 6 orphaned children, but at least some good news is that those in hospital, that is at the Kapenguria Hospital, are recuperating and they're doing